Nitasoma maneno ya Mungu alafu nitaimba. Napenda kuimba sana. Nitaimba wimbo kwa kifupi, alafu kisha tutaendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Hebu tusome kwanza maneno ya Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Naomba msomaji anisomee. Mpe maiki mzee, kama unaweza kusoma soma. Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Soma.
Luka 13:6. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye, vema; la usipozaa, ndipo ukate.
Amina. Omba tulia kidogo niimbe.
Daudi alipotenda dhambi alijitahidi ili aifiche dhambi. Dhambi asili yake hutoa harufu mbaya mbele za Mungu. Ndugu yangu, acha dhambi mara moja itakuaibisha. Daudi alipotenda dhambi alijitahidi ili aifiche dhambi. Dhambi asili yake hutoa harufu mbaya mbele za Mungu. Ndugu yangu, acha dhambi mara moja itakuaibisha.
Mfuatane na mimi katika ujumbe wa mchana wa leo ambao tumesoma toka kitabu kile cha Luka sura ya 13. Tumeanza mstari wa 6, tumekomea mstari ule wa 9. Hapo pana ujumbe Bwana anahitaji kuzungumza na wewe katika mchana wa leo. Bwana anahitaji kukusaidia pale ambapo umekuwa hauko sawa. Bwana Yesu huu mfano ameutoa ni mfano ulio wazi kabisa. Yaani hivi huu mfano uliotolewa na Bwana Yesu ndiyo hali halisi inayoendelea katika makanisa. Ukiwaona watu wengi wanashindwa, wengine wanashindwa kwa sababu Bwana amefikia mahali pa kuwakata. Mimi ninachoamini katika maandiko matakatifu, kama mtu anaweza kutembea katika njia za Mungu kwa uaminifu, Bwana ni mwaminifu kumtetea katika pito lolote atakalopita. Bwana yuko pamoja na yeye, haijalishi ni pito la namna gani. Mfano huu unamhusu mtu mmoja aliyekuwa na shamba zuri. Biblia inasema ni shamba la mizabibu, lakini katika shamba la mizabibu hilo kulikuwa na mtini mmoja umepandwa. Mtini ule ukiwa katikati ya mizabibu ulipokea kila kitu kinachostahili kila mti kupokea. Ulipokea mvua. Bahati nzuri, ardhi ile pia ilikuwa na rutuba ya kutosha. Lakini jambo linalofurahisha zaidi, lile shamba lilikuwa na mtunzaji anayeliangalia siku zote. Na sasa kilichokuwa kikifanyika, huyu mwenye shamba alikuwa anakuja kukagua shamba lake. Mwaka wa kwanza akaja shambani, anauelekea ule mtini. Alipojaribu kuchunguza, akauona ule mti umestawi, ule mti unapata baraka zote kama miti mingine, lakini kwa bahati mbaya huu mti haukuwa na matunda. Lakini ilikuwa ni umri wa mti huu matunda yapatikane. Ndio maana mwenye shamba alikwenda kutafuta matunda. Alihakikisha kwamba tangu alipoupanda amekuwa akiutunza, umekuwa ukitunzwa, umekuwa ukisafishiwa. Na alipoona sasa naweza kupata matunda kwa umri wa mti huu, huu ni umri wa mti huu kutoa matunda. Alipokwenda akakosa matunda, akautazama ule mti, akaufikiria ule mti, hakusema kitu. Yule mtu mwenye shamba akaondoka kurudi nyumbani kwake. Mwaka ulipopita mwaka mwingine, akajua kwa kweli mwaka huu mti lazima utakuwa umezaa. Akarudi tena, hii miti mingine inazaa. Alipofika kwenye ule mti kuchunguza, akashangaa, na huu mwaka haukuzaa tena. Akauchunguza, labda inawezekana haupati maji, inawezekana Chunguza, umestawi lakini hauna matunda. Hakuwa na neno huyu mwenye shamba, maana ni mvumilivu sana. Akaondoka tena mwaka ule wa pili kurudi nyumbani kwake. Mwaka wa tatu ulipofika, nipatie shoka. Niliagiza shoka, niliomba shoka, nipatie shoka. Nilijaribu kufundisha kwa mfano. Hebu naomba mabinti watatu wane wasimame. Simameni tu, samahani. Simameni, njoo hapa mbele. Haya, vijana watatu wane simameni. Simameni, fanya haraka ili tufundishe somo hili. Simameni, msambae tu, kila mtu sehemu yake, kila mtu sehemu yake. Hii ni miti. Biblia inapozungumza miti, inazungumza watu wa Mungu, watu ambao ni kanisa. Yaani inazungumza habari zako wewe. Nenda kakae pale mmoja, msambae tu. Huyu mwenye shamba, huu ni mwaka wa tatu, akapata hasira, akasema safari hii na kwenda huu mti nikikuta kwa kweli haujazaa, huu ukatwe. Kabeba shoka. Samahani, sio kwamba huyu hana matunda, na ni mfano tu. Alipofika kwenye ule mti akauchunguza, akaona hauna matunda tena mwaka wa tatu. Alipouchunguza kwa makini, akaona hauna sababu ya kutokuzaa. Ni kwa nini hauzai huu mti? Akamwambia mtunzaji wa ile bustani, lile shamba, akasema, naomba sasa tuukate huu mti, maana nilichochunguza juu ya mti huu, hata ardhi unaiharibu, huu ukatwe. Mwenye shamba, mtunzaji wa shamba alikuwa na huruma sana, akamwambia, Bwana wangu, naomba uache mwaka huu. Ni kweli miaka mitatu umekuja hupati kitu, uliupanda kwa gharama kubwa, umeutunza kwa gharama kubwa, lakini bahati mbaya hupati kitu. Na mimi naelewa unachozungumza, lakini naomba huu mti uache kwa mwaka huu, mimi niutifurie, nikisha utifuria niuwekee samadi, niuongezee tena mbolea, nikisha ongezea mbolea niumwagilie. Nitakapoumwagilia huu mti, kama ukienda ukirudi mwaka mwingine haujazaa, basi uukate. Akasema, kweli ushauri wako nimeukubali, ushauri wako nimeukubali. Unaelewa mtunzaji wa shamba hili ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Bado ni mwombezi, anakuombea, bado anataka ubadilike. Ndio maana Bwana anajaribu kukusaidia kwa njia hata ya ziada, kwa namna yoyote, ili ubadilike. Mwenye shamba alifanya kitu gani? Hebu chukua Biblia yako nisomee. Nisomee Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 10. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 10. Mwenye shamba alifanya kitu gani? Tunataka tuangalie.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye shamba alichokifanya, lile shoka alilokuwa amekuja ili aukate ule mti, lakini kwa sababu ya ushauri mzuri wa yule mtunzaji kwamba uache mwaka huu ni utifurie huu mti, ni uwekee samadi, ni uwekee na maji ya kutosha, huu mti usipozaa njoo ukate. Alichofanya, anasema shoka limewekwa chini ya kila shina la mti usiozaa. Mti usiozaa, mti mwingine unaozaa matunda mabaya, huu ni mti usiozaa. Lakini upo mti mwingine usiozaa matunda mazuri. Hii miti itakatwa. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, huwezi kupata nguvu za kiroho bila utendaji. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na nguvu za kiroho kama hana matunda, kama hana matendo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mwenye shamba akaondoka. Mimi na wewe hatujui atarudi nini, atarudi lini juu ya kushughulika na mti huu. Mimi sifahamu kwamba Mungu atashughulika na wewe lini, maana una umri wa kutosha katika nyumba ya Mungu, na Bwana anatafuta matunda kwako, lakini matunda hayapo. Mchana wa leo naomba uisikie sauti hii ya Mungu. Hebu fungua fahamu zako. Mungu ana kitu cha ziada bado kukusaidia, maana wengine wanazaa matunda lakini wewe huzai. Naomba nikwambie jambo hili, wewe ni mtu wa Mungu. Usipozaa matunda, lazima shetani akutumie kwa namna yoyote ile. Usipozaa matunda katika shamba la Mungu, matunda yanayofurahisha, lazima shetani akutumie. Ndio maana mwenye shamba alisema hata ardhi, huu mti, hata ardhi unaiharibu. Unaelewa maisha yako ya kiroho yasiyo safi yanayoharibu watu wengine, yamemharibu jirani yako unayeishi naye. Inawezekana ameshindwa kuokoka kwa sababu kile anachokiona kwako, matunda anayoyaona kwako hayalingani na wokovu. Ardhi unaiharibu, nchi unaiharibu. Nchi ni watu wanaoharibika kutokana na maisha yako. Kama upo katika nyumba ya Mungu, hebu nikusihi mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hili neno ni kweli. Yaani maneno haya unayoyasikia yatatokea kwako. Ndiyo maana siku zote huna nguvu za kiroho, pamoja na kwamba umeokoka miaka mingi, lakini nguvu za Ushindi wa dhambi huna. Unafahamu ni kwa sababu gani? Wewe si mtendaji wa neno, unaishi tu. Na alichokijaza shetani sasa katika maisha ya mtu ambaye sio mtendaji wa neno, lazima shetani akujaze mambo yasiyo sawa. Maana katika utendaji watu hujifunza. Hebu nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, kama mtu ana huduma ya utoaji, yeye ana huduma tu ya utoaji, amekwenda, Roho Mtakatifu amemsukuma kwenda kwa mtu fulani ili akamsaidie. Amefika pale, wameomba naye, huyo ni wa kiroho, maana ametumwa, anaomba na yule mtu, anakuwa na maneno ya kumfariji juu ya maisha anayopitia. Akishamfariji baadaye anasema sina kitu, lakini nakupa mama, Mungu akubariki sana. Anasema Mungu akubariki. Alafu ameomba naye, akishaondoka huyu mama lazima akunjue mikono, angalie kile kilichobaki mikononi. Anakunjua hivi, anakuta shilingi 10,000. Inawezekana nadaiwa mkaa. Sema Mungu umenisikia, Mungu umenisikia, Mungu umenisikia. Naomba muinue mtumishi wako. Rudi mkakae, Mungu awabariki. Nataka kuwasahau sana. Mungu mbariki mtumishi wako katika hili alilolitenda. Hebu angalia mioyo ya watu inavyobadilishwa mtu anapokuwa na matendo. Alafu hakujua mchana watakula nini, na jioni kuna ibada, wanakuja ibadani. Unafikiri akiingia kikaa kwenye kiti hapa hapa, akishamshukuru Mungu akakaa kwenye kiti hapa, unafikiri macho yake atakuwa anatafuta nini? Ataangaza kwanza, yule mpendwa aliyenisaidia yuko wapi? Yuko wapi? Akishamuona moyo wake unafunguka, moyo wake unafunguka. Unafikiri ataimba namna gani? Wawepo wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane katika kanisa, watu ambao wamejaa matunda mema. Unafikiri ni kitu gani kinachotokea? Kanisa litabadilika sana, watu watabarikiwa sana, watu watamsifu Mungu wote wakiwa wameshikamana, mioyo yao imefunguka wote. Unaonaje kama pia yupo mtu mmoja anayeiharibu ardhi, anaiharibu nchi? Anaposema anaiharibu nchi, maana yake anaharibu mioyo mingi. Sasa una habari amekusengenya, labda ameumiza moyo wako, unakwenda ibadani, unakuta viti vyote vimejaa, alafu kiti kilicho wazi kiko karibu na yeye, unafika unakaa. Cha kwanza, hata kabla huyu aliyesengenywa hajaomba, akimwona tu, hata maombi yanakata, anamtazama. Na huyu kwa sababu anafahamu alichomtendea, naye ujasiri unakosa.
Wa Mungu amesoma andiko, labda hakusikia vizuri, anashindwa kumwambia ni andiko lipi lililo ambalo limefanya nini, limesoma. Kwa sababu gani? Anajisikia vibaya juu yake. Huku ndiko kuharibu mti, kuharibu mti. Huu ni mti unaoharibu miti mingine. Watu wa Mungu, Yesu anarudi. Yesu atarudi haraka sana. Kuna mabadiliko mengi yanayotokea sasa katika nyumba ya Mungu, na wengi watabaki. Kuna mambo yako mbele ya maisha yako hutayavuka kama wewe si mtendaji wa neno, kama wewe unasikia tu lakini si mtendaji wa neno. Kuna mambo yako mbele katika maisha yako hutavuka. Nikwambie kitu kimoja, nizungumze kidogo habari za Hezekia. Hezekia mfalme wa Israeli, Biblia inasema aliugua ugonjwa. Alipougua ugonjwa Hezekia, haya ni matatizo yaliyompata, lakini bahati nzuri Hezekia alikuwa amejaa matendo. Ulikuwa ni mti unaozaa sana. Alipougua ugonjwa, Biblia inasema aliugua jipu, jipu baya, na Mungu akamtokea nabii Isaya akamwambia, nenda kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, yani aweke sawa mambo ya roho yake, mapungufu alionayo mengine aweke sawa, kwa sababu huu ugonjwa alionao hatapona, atakufa tu. Huyo ni Mungu. Hiyo ilikuwa taarifa kutoka kwa Mungu. Ufunuo 3 mstari wa 19, nisomee.
Ufunuo 3:19. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akamtazama Daudi, akamtuma nabii Nathani, maana Mungu alimpenda Daudi. Kama Mungu asingempenda Daudi asingemkemea, lakini kwa sababu Mungu alimpenda Daudi sana, ndiyo maana alimkemea juu ya dhambi aliyokuwa ameificha. Ile dhambi haikujulikana na mtu yeyote, ilijulikana na wachache sana. Nabii Nathani akaenda kwa Daudi, alitumia maneno ya hekima. Daudi alipotambua kwamba methali zile zinamhusu yeye, hakuanza kuzunguka, alisema nimekosa, nimetubu, nimekosa, nimetenda dhambi, nimemfanyia Bwana mabaya, mimi nimefanya upumbavu. Hata kama mimi ni mfalme nimefanya upumbavu. Biblia inasema na pale pale Bwana alimwahidi adhabu atakayompatia, lakini Bwana alimsamehe. Daudi aliingia kwenye maombi ya kumlilia Mungu sana juu ya dhambi yake. Wewe unafikiri kama mtu ametenda dhambi mbaya kama hii, amezini na mke wa mtu alafu akaua mume wake, unafikiri unaweza ukapiga magoti nguvu ikaja ya kuomba kwa dhambi kubwa ya namna hiyo? Haiwezi kuja. Kilichofanya Daudi apate nguvu hata ya maombi, ile Zaburi ya 51 utakwenda kusoma nyumbani. Kilichofanya Daudi apate nguvu hata ya maombi, alianza kumlilia Mungu, anamwambia Mungu, nirehemu sawa sawa na fadhili zako. Akamkumbusha pia Mungu, anasema naomba unisamehe, angalia nilivyotoa maisha yangu kwenda kupigana na Goliati, uhai wangu nilitoa kwa ajili yako Mungu, kwa nini uniache sasa?
Katika dhambi hii. Hii ni nguvu ya utendaji iliyomsaidia. Hii ni nguvu ya kazi alizozifanya zilimpa ujasiri wa kumkaribia Mungu. Akazungumza na Mungu na Mungu alimsikia akamsamehe. Ndiyo maana mchana wa leo ninakusihi sana, hebu mrudie Mungu. Inawezekana umepoteza matendo yako. Inawezekana ulikuwa mtu wa kuigwa kanisani, ibadani wewe mtu wa kwanza, kwenye utoaji wewe ni mtu wa kwanza. Ukikosa hata cha kutoa inafikia mahali unalia machozi. Ukikosa kuifanya kazi ya Mungu unajisikia vibaya sana. Inawezekana umefikia wakati kila kitu unaona sawa tu. Biblia inasema kumbuka ulipoanguka ukatubu. Hayo ni maanguko. Hayo ni maanguko. Irudie nafasi yako ile uliyokuwa nayo. Inawezekana katika nyumba ya Mungu hukungoja tangazo la wachungaji wazee wa kanisa kwamba tutakuwa na mkesha. Inawezekana ulikesha wewe peke yako, watu wanasikia tu kuna mtu anaomba. Inawezekana ulikuwa unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu sana. Kiongozi wako mkuu alikuwa Roho Mtakatifu, anazungumza na wewe kila saa, anakuelekeza ufanye mapenzi ya Mungu, na ulifanikiwa sana. Inawezekana ile hali imekwisha kupotea, umerudi kuwa mtu wa kawaida, nguvu zote zimepotea. Hebu rudi katika nafasi yako. Bwana anakukagua. Usifikiri Bwana hakujui, usifikiri Bwana hakuoni. Bwana anakupenda sana. Ndiyo maana anasema mtoto nimpendaye mimi namkemea na kumrudi. Yaani Mungu anakufokea juu ya makosa ulionayo, lakini pia usiposikia yeye anakuadhibu. Naomba mchana wa leo ujiulize, inawezekana umedumu katika kosa fulani kwa muda mrefu sana, umekuwa na makosa muda mrefu sana, lakini husikii sauti ya maonyo ya Mungu, husikii hata Mungu akikuadhibu. Hebu jiulize, uwe na kitu cha kujiuliza. Je, wewe ni mtoto wa Mungu kweli? Inawezekana ulikuwa mtoto wa Mungu kwa sababu hukuisikia sauti ya Mungu kwa muda mrefu sana. Inawezekana jina lako likawa limefutwa, ndio maana unaendelea katika kukosea na hakuna kitu Mungu alichokufanya. Zamani ulipokuwa ukikosea, Mungu alizungumza na wewe hata kwa njia ya ndoto. Mungu aliwatuma watumishi wake kuja kukuonya. Ulishtukia tu hawana habari, mtu anakuja kuzungumza na wewe, lakini akiwa na maneno ya kukuonya. Ulipendwa na Mungu sana, kwa sababu maandiko yanasema mtoto yule nimpendaye mimi namkemea na kumrudi. Lazima Mungu akurudi, maana hilo ndilo fungu la watoto wa Mungu. Kama hauna fungu la kurudiwa na Mungu wala kukemewa na Mungu, maandiko yanasema basi wewe umekuwa mtoto wa haramu, na mtoto wa haramu anayezungumzwa ni mtoto wa shetani. Ndiyo maana unaweza kwenda tu bila utaratibu tu miaka mingi, unafanya vitu vingi vya ajabu tena vinavyotisha, lakini Mungu yuko kimya. Lakini kwa watoto wanaopendwa na Mungu kama Daudi, Mungu alimwendea kwenda kumwonya, Mungu alimwadhibu. Hebu angalia unyenyekevu wa mtu huyu. Mungu alimwambiaje Daudi? Wewe umelala na mke wa jirani yako kwa siri, mimi nitafanya jirani yako wa karibu alale na wake zako kwa watu wote wakiwa wanaona. Sasa hebu jiulize, hivi ni rahisi kweli mfalme mke wake mwanaume mwingine aende juu yake? Ni rahisi, lakini kwa Mungu inawezekana. Unaona ilivyomtokea Daudi, mwanaye wa kuzaa ndiye Na mwanaye kwa kuzaa ndiye aliyelala na mama zake wadogo. Hizo ni adhabu zote Mungu alimpatia Daudi ili aone uchungu juu ya dhambi aliyoitenda. Ndiyo maana Mungu akimpenda mtu hawezi kupotea. Wapo watu hawatapotea kwa sababu ni watoto wa Mungu. Mungu atawarudi, Mungu atawarudisha. Mchana wa leo, mtu wa Mungu, naomba niseme na wewe kwamba peleleza maisha yako. Hebu funika macho yako mahali ulipo, hebu peleleza maisha yako, jaribu kuchunguza ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana mwana wa Mungu, ubarikiwe sana mwana wa Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu uliisikia. Roho Mtakatifu amezungumza na wewe hata kabla sijaita wito wa madhabahu. Kumbe Bwana alikuwa amekwisha kusema na wewe. Hiyo ni roho ya unyenyekevu. Wapo watu wamejaa hofu ya Mungu. Mchana wa leo Mungu akurudishie kitu kilichopotea. Wewe ni mti, lazima uzae matunda. Bwana anataka matunda kwako. Bwana anataka matunda kwako. Lazima uzae matunda, kwa sababu huduma zote za kiroho unapata. Bwana anakuhudumia kwa huduma zote. Bwana akubariki sana. Hebu nifuate kwa sala hii. Hebu jizuie kidogo, unifuate kwa sala hii. Sema, ee Mungu mtakatifu, tumeisikia sauti yako Baba, na wewe huwezi kusema uongo. Tunaomba utusamehe Mungu, tusamehe sisi watu wako, hatukukupendeza Mungu. Usitukate Bwana, usitukate Bwana, tuko malisho yako, na wewe umejaa huruma sana Bwana. Hebu samehe Bwana, hebu omba pamoja na mimi. Oh, haleluya! Mwokozi Yesu Kristo, tazama tumeinama mbele ya madhabahu yako Bwana. Sauti yako tumeisikia Mfalme, ni sauti ya kweli Baba, maana wewe umetuona tokea mbali Bwana, kwamba tumepungua Mfalme wetu. Tunaomba tuhurumie Bwana, lihurumie kanisa lako Baba, lijaze matendo kanisa lako Mungu. Ee Mungu wetu, Ee Mungu mwenye rehema nyingi, Ee Mungu unayesamehe watu wako, naomba wakumbuke watu wako mchana wa leo Baba, wahurumie kila mmoja Baba. Hebu samehe Bwana, hurumia hatia zao Baba, wafutie makosa yao, watakase kwa damu ile iliyomwagika pale msalabani. Damu yako ya thamani Yesu ituoshe katika mchana wa leo Baba, utufanye upya Baba. Oh Baba, oh Baba, tufanye upya mwana wa Mungu, tufanye upya kondoo wako Baba. Oh, litukuzwe jina lako kwa kuwa unatupenda Baba. Hii ni sauti ya upendo wako Kristo.